Mandela Chikao ni afisa kilimo kutoka Bodi ya Korosho Tanzania. Bodi ya Korosho kwa msimu huu wa upuliziaji au msimu wa kilimo 2022/23 imeandaa mafunzo kwa ajili ya kuandaa wakulima, maafisa ugani na wapuliziaji ili waweze kuhakikisha kwamba wanatumia viuatilifu ipasavyo. Kwa ukizingatia kwamba tuna viuatilifu ambavyo kwa msimu huu serikali inatoa bure, kwa hiyo inatakiwa wakulima na wadau wote waweze kuvitambua na namna gani ya kuvitumia. Kwa hiyo tumetoa mafunzo kuanzia jana katika kata ya Tingi, lakini kwa leo tuko hapa hoteli tatu tunamalizia ya mafunzo na wameelezwa viuatilifu vyote ambavyo vitasambazwa bure kwa msimu huu, majina yake na namna gani ya kuvitumia, kitu ambacho imekuwa changamoto kubwa sana kwa misimu iliyopita. Kwa hiyo tumeona tuwaeleze kabisa kabla tu ya kuanza kuwasambazia wakulima, na mwitikio umekuwa mzuri sana. Wametoa ushirikiano mzuri, tumeweza kubadilishana mawazo, wameweza kuelewa namna gani ya kutumia mashine, na kikubwa zaidi wamesisitiza sana kuhusu kuwahi kwa pembejeo hizi ambazo serikali inasambaza. Lakini kitu kingine wameelezea kwamba wangehitaji sana zile mashine zenye uwezo mkubwa sana wa kuweza kuhakikisha viuatilifu vinafika maeneo yote ya mkorosho. Na swala la usalama wao wamesisitiza sana, ni vizuri serikali inapogawa hizo mashine ikagawa na yale mavazi kinga kwa ajili ya kuweza kulinda afya zao. Kwa hiyo tunashukuru sisi kama bodi tumepokea maombi yao na tunayafanyia kazi. Na swala la usambazaji wa pembejeo linaanza mara moja tu baada ya mafunzo. Hivi naamini baada ya siku mbili, Jumatatu, Jumanne, wakulima wanaanza kupata viuatilifu kwa mgao wa kwanza, hasa katika yale maeneo ambayo yamewahi katika huu msimu wa upuliziaji. Kwa wale ambao wametelekeza mashamba yao, hakikisha wanayafufua, kwa kuwa tumepanga kugawa viuatilifu bure, na kipaumbele tumesema yule mkulima ambaye atasafisha mashamba yake kwa wakati na viuatilifu vinavyokuja kwa awamu. Kwa hiyo tumewaambia hao maafisa ugani wawahamasishe wakulima wao waweze kusafisha na kisha wakabidhiwe viuatilifu hivi.
Jina langu naitwa Manyusi Ngilangwa. Hapa nimemwakilisha afisa kilimo wa wilaya, lakini mimi ndiye mratibu wa zao la korosho wilaya ya Kilwa. Utaratibu mwaka huu umebadilika. Maafisa kilimo ndo watakuwa kama makatibu wa zile kamati za pembejeo za vijiji.
Na miaka nyuma ilikuwaje labda utaratibu?
Miaka ya nyuma utaratibu pembejeo zilikuwa zinaletwa kupitia vyama vya msingi. Viongozi wa vyama vya msingi ndo walikuwa wanahusika moja kwa moja na ugawaji huu wa pembejeo hizo. Maafisa kilimo wao walikuwa wanahusika tu kwenye kutoa utaalamu. Lakini sasa hivi jukumu limeshushwa kwenda kwa maafisa kilimo moja kwa moja kama makatibu wa kamati ya pembejeo ya kijiji. Kamati ya pembejeo ya kijiji itaundwa na watu wafuatao. Kwanza ni mtendaji wa kijiji. Afisa mtendaji wa kijiji atakuwa kama mwenyekiti wa ile kamati. Afisa kilimo wa kijiji atakuwa katibu wa ile kamati. Lakini katika mikutano mikuu ya vijiji watatakiwa wateue wakulima watatu maarufu ambao watawakilisha kwenye hiyo kamati wakulima wenzao. Hiyo ndo kamati ya kijiji ambayo itahusika na ugawaji. Katika mafunzo haya, swala kubwa ambalo wakulima wamekuwa wakilizungumzia ni swala la muda wa pembejeo hizi kufika. Wamehimiza sana hizi pembejeo ziletwe mapema kwa sababu kwa maeneo kama ya kata ya Pande na Limaliao kazi ya kupulizia tayari imeshaanza. Kwa hiyo ulikuwa ndo kilio chao kikubwa sana. Vinginevyo wameshukuru tu kwamba wamepata mwongozo, maana yake mwaka jana zilikuja pembejeo aina tofauti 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 kiasi kwamba watu wakawa wanachanganyikiwa hata namna ya kuchanganya hawafahamu. Lakini safari bodi imejipanga, imeleta mwongozo mapema, kwa hiyo hilo wameshukuru sana.
Nini neno lako sasa kwa wakulima wote ambao wanaingia katika msimu huu wa kilimo wa korosho? Nini neno lako?
Kwa kweli neno langu kubwa kwa wakulima wangu kwamba tukamilishe shughuli za usafi wa mashamba. Lakini mapori haya tunayoyaachia tuyafufue kwa sababu ni uchumi huo. Ni sawasawa tu mtu naiacha dhahabu porini tu.
Bashiru Mshamdadi ni afisa kilimo wa kijiji cha Nanjirinji. Katika mafunzo ya leo kuna vipengele vitatu ambavyo vimeniingia vizuri na vibeba moja kwa moja kwenda kufikishia wakulima wangu. Kwanza, kipengele cha kwanza kwenda kuwapa taarifa kwamba mfumo Wa utoaji wa pembejeo za ruzuku utakuwa umebadilika, itakuwa tofauti na walivyozoea kwamba walikuwa wanababaishwa na watu wa AMCOS, ila sasa hivi itakuwa zinasimamiwa moja kwa moja na afisa kilimo. Kwa hiyo kwa kuwa yeye ndiye mwenye takwimu za wakulima wake wote anawafahamu, nafikiri mambo yao yatakuwa safi. Alafu pia kwamba nitaenda kuzidi kuwapa elimu juu ya matumizi sahihi ya madawa mbalimbali ya kuwa madawa na sumu mbalimbali za kuua wadudu. Kama vile haswa katika tatizo kubwa ambalo lilikuwa linasumbua kwenye swala la mealbug. Tunaona kwamba pembejeo za ruzuku basi kuna sumu za aina mbili ambazo zipo kwa ajili ya kupambana na mealbug. Nafikiri msimu huu itakuwa tofauti na msimu uliopita.
Kwa majina naitwa Rehema Alidi, ni afisa kilimo wa kata ya Mitole. Moto waliotuletea wakasema kwamba hii salfa ya unga manake imekuja kwa kiwango kidogo tofauti na mahitaji. Kwa hiyo sisi kama wataalamu manake tumeshauri patikane mbinu mbadala baada ya ile salfa ya unga. Kwa maana kama kutakuwa na uwezekano basi watuletee salfa ya maji ili kukidhi mahitaji ya ile salfa ya unga. Kwa hiyo hiyo wamesema kwamba wataenda kulifanyia kazi na inawezekana manake tutapata mbadala wa salfa ya unga kwa sababu kiwango kilicholetwa ni kidogo kulingana na mahitaji yaliyopo.
Na tayari kimeshafika katika maeneo yenu au bado?
Katika maeneo yetu bado walichotuahidi kwamba tarehe 17 kuna uzinduzi wa mgawanyo wa hizo pembejeo. Wakasema baada ya hapo muda mfupi manake tutaletewa hizo pembejeo, lakini wametutajia tu viwango ambavyo tunatarajia kupokea.
Selemani Abdalla Kumtwanga ni mzaliwa wa kijiji cha Mandawa Kilwa, lakini pia mkazi wa kijiji cha Mandawa, mkulima wa kijiji cha Milumba, kata ya Kilanjelanje. Yote na yote nilete tu shukrani kwa msaada ambao wametuletea serikali, kwa sababu sikutegemea au hatukutegemea kama serikali inaweza ikaleta pembejeo zenye gharama kubwa namna hii kwa wakati huu, lakini pia serikali imezingatia kwamba kuna baadhi ya wakulima wadogo wadogo wako kwenye hali duni.
Langu Saidi Ali Faume. Kwa kifupi, changamoto zilizopo kwa wapulizaji, kukosa zana za upuliziaji ikiwemo nguo, yani namaanisha mavazi special kwa upuliziaji. Lakini pili, tunakutana na changamoto kwa wakulima wenyewe. Mtu ana shamba ekari 5, anakuletea dawa chupa moja ili mpulizie, lengo azalishe kwa ufanisi. Sasa kama mpulizaji unakutana na changamoto kama hiyo, utabidi upulize ili lengo umfurahishe mwenye shamba. Lakini kinyume cha hivyo, bado itakuwa ni hasara kubwa kulinganisha kwake yeye na hata kwako wewe mpulizaji, anakuvunjia soko la upulizaji wako. Kwangu mimi nimejifunza jambo moja zuri sana kupitia elimu ambayo imejitokeza hapa leo. Na hii itakuwa kwa mfano kwangu mimi na kwa wengine pia baada ya kwenda kuwapa maelekezo kwa elimu ambayo nimeipata leo hapa.
Mume wangu, umeona nyumba ya Mama Somo ilivyo nzuri, kuanzia ndani hadi nje, yani inavutia kweli kweli.
Usijali mke wangu, hayo ni mambo ya Sewa Group, mimi nafahamu. Hata sisi pia tutawatumia wakati wa ujenzi wa nyumba yetu.
Hakika Sewa Group General Supply ni wauzaji na watengenezaji wa bidhaa bora za ujenzi kama vile mikanda ya gypsum, kona za mikanda ya gypsum, maua aina zote, gypsum body, gypsum poda, rangi na misumari. Pia wanatengeneza mitungi ya bustani, furniture za aina mbalimbali, urembo wa nguzo na madirisha na mafundi wa ujenzi. Wanapatikana na Ngando wilayani Liwale, nyumbani kwa Kichumbaki, jirani na JR Petrol Station. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0782 958927. Pia wasiliana nao kwa namba ya WhatsApp 0674 636452. Wafuatilie katika mitandao ya kijamii Facebook @sewagroup.co.tz na Instagram @sewagroup.co.tz. Wote mnakaribishwa.